Ebwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa. Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Ebwana, hapa ni sehemu pekee ambayo wewe itaweza kukufanya uweze kupata update zile ambazo kusema za ukweli haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, sikwambie mtu, kusema za ukweli mambo ni mengi sana na muda ukiwa ni mchache kabisa. So unachotakiwa ukifanya bwana ni kuwa pamoja na mimi ili niweze kukugeia vile vitu ambavyo hauwezi kuvifanya. Bwana, Tanasha Donna Oketch now time anaonekana kuwa na vibe kinoma noma, lakini pia anaonekana kuna ngoma mpya nyingine kali kabisa ambayo inakuja kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ishara tushaziona, mapicha amekuwa akiachia kama yote, na kila mmoja akijiuliza bana, ni ngoma gani ambayo inakuja. Bana, hiyo ni ishara kubwa sana ya hatari kwa fans wake, ambapo watu hawataamini kitu ambacho Tanasha Donna Oketch atakuja nacho, kwa sababu aliweza kuposti picha yake ambayo akionekana akinyosha kidole juu, afu akaandika so vibes, afu akaandika akaweka vi emoji fulani hivi vya music, yani kwamba bana kuna ngoma kali sana ambayo inakuja. So ni time yako hii hapa fans wa Tanasha Donna Oketch kuweza kutulia, kuwa mpole kabisa na kusubiria ngoma hiyo hapo ya Tanasha Donna Oketch. Kama tunavyojua kabisa Tanasha Donna Oketch huwa akijaga katika ngoma huwa hakoseagi hata kidogo. Huwa hakoseagi hata kidogo, na kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli atakuja kufanya kitu kikubwa sana hapo baadaye, kwa sababu tunamuona kabisa akiwa anajishughulisha katika music yake na akiwa yupo serious kabisa. So muda mchache kabisa tumeona Tanasha Donna Oketch ametoka kuachia ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Laya akiwa na Masauti, lakini at this time tunaona kabisa akiachia picha fulani ambazo zikimuonyesha kabisa mtu huyu yupo katika session, lakini yupo katika location kuweza kutuletea another hit song. Bana, tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch always akitoa hit basi inakuwa ni hit, akitoa ngoma inakuwa ni hit. So mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wapo tu kwa ajili ya kusubiri kwamba Tanasha Donna Oketch ni kitu gani ambacho amewaandalia fans wake. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa hapredict, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akija kitofauti tofauti na amekuwa akija na swaga tofauti tofauti. Anaweza akaja na ngoma ya kuvibe, lakini anaweza akaja na ngoma ambayo ni ya slow slow, kama ngoma ambayo ya sawa tuliiona aliweza kuanika mambo mengi sana, lakini akiimba kwa hisia, lakini pia akiimba kwa slow ili kila mmoja aweze kumuelewa kitu gani ambacho anamaanisha Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch it is one of the most girl in Africa ambaye anapendwa sana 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 na fans wake, lakini sio kupendwa tu na fans, ni mtu ambaye anapendwa sana pia na wanawake kutokana na zile motivation zake anavyo motivate wanawake na kuambia kwamba wao wanaweza bila ya mtu yoyote, kama vile ambavyo yeye ameweza bila kuwa katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini maisha yake yameonekana yakiendelea na akizidi kupenetrate katika industry ya music. Bana, sikwambie mtu babu, vitu ni vingi kweli kweli. So watu wengi wanashindwa kuelewa ama wanashindwa kufahamu kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke wa kipekee sana, amekuwa mwanamke ambaye akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja akijiuliza kwamba Tanasha Donna Oketch power hii hapa anaweza kuipata wapi, ama anaweza kusaidiwa na nani mpaka anafanya vitu vikubwa ambavyo kila mmoja amekuwa haamini macho yake, na kila mmoja haamini kusikia katika masikio yake vitu ambavyo anavifanya Tanasha Donna Oketch. Lakini tu nikwambie kwamba jibu hilo ni simple sana, unaambiwa penye nia pana njia, na ndio maana Tanasha Donna Oketch alivyotoka katika mikono ya Diamond Platnumz aliweza kutulizana, aliweza kutulia ili mradi tu ahakikishe kwamba kitu ambacho anakwenda kukifanya kesho kitakuwa safi sana na kitakuja kuwakumbusha watu yale ya jana yaliyotokea kwake. Na kweli ameweza Via kitu hiko hapo, na Tanasha Donna Oketch akionekana yupo strong enough na akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kusema za ukweli anahitaji pongezi kubwa sana kutokana na kitu hiko hapo. Watu wengi waliamini kwamba Tanasha Donna Oketch ilikuwa mwisho wa mziki wake kutokana na yale matatizo ambayo yalimtokea, lakini haikuwa hivyo kama ilivyokuwa. Watu wengi waliamini atapotea, lakini at the end of the day Tanasha Donna hajaweza kupotea na ameendelea na harakati zake kama kawaida. So ni kitu kikubwa sana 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 kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu kusema za ukweli hakuna mtu ambaye angefikiria au angedhani kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufika pale ambapo yeye angefika kwa urahisi kabisa, lakini at the end of the day ameweza kufika na ameweza kufanya vitu vikubwa sana ambapo kila mmoja akishangazwa na kitu ambacho alikuwa anakifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tumeona kabisa sasa hivi ni mtu ambaye akija na song baada ya song, hit baada ya hit, ni kitu ambacho wanadada wengi hawawezi kabisa kusustain. Wengi wakiwa wanakuja mara moja, lakini wakiondoka faster, kwa sababu tunaona watoto wa kike anaweza akatoa nyimbo mwezi huu hapa akakaa labda baada ya mwaka miezi 6 ndo akaweza kutoa nyimbo nyingine, lakini kwa Tanasha Donna Oketch juzi tu wiki kadhaa, wiki mbili kasoro zimepita, ameachia ngoma hiyo hapo ya Laya, lakini anaonekana tena kutaka kurudi tena na kitu kingine ambacho kitu hicho hapo kimezidi kumpa credit na watu wakimwona kabisa Tanasha Donna Oketch, oh yeah, mami kweli upo serious katika kazi yako ya music, ambapo kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mbabaishaji wala si mwimbaji, na hata kama ataimba basi hawezi kuimba kama vile seriously ambavyo watu wanachukulia ni kama kazi. Watu wengi walimchukulia poa sana, lakini at the end of the day watu wanaona kabisa effect yake na inakuja kuathiri sana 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 katika industry ya music hapa Afrika, na kila mmoja akisema kwamba Tanasha Donna ni mtu ambaye anatabiliwa, ambaye atakuja kufanya mambo makubwa sana kati ya wanawake ambao walishawahi kutokea Afrika, na kila mmoja akisikilizia, na kila mmoja kama ni msanii wa kike roho yake ikiwa juu, kwa sababu anaona kabisa kitu ambacho kitaenda ku happen, oh yeah, Tanasha Donna ataweza kuua kinoma noma, na kila mmoja lazima ajipange na awe makini kabisa na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu always mwanadada yule pale bana akifanyaga kitu basi huwa anafanyaga kweli, huwa hanaga zile eti mambo fulani hivi yakaenda akarudi. Akiachia ngoma na akikaa studio basi ujue kama ni mtunzi anatafuta mzuri, lakini pia kama ni kuhakikisha kwamba ngoma zake zinaenda basi anafanya kila aina ya promotion kuhakikisha kwamba ngoma yake hiyo hapo inazidi kwenda. Basi hiko ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch huwa anakifanya, na ndio kitu ambacho kusema za ukweli kinampa sana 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 credit, na kila mmoja kuona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa tofauti sana na ni mtu ambaye anatakiwa kuigwa siku zote, kwa sababu amekuwa mtu akifanya vitu ambavyo ni vya kueleweka, lakini pia vya kupendwa na watu. E bana, mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.